Je, umewahi kufikiria kama kuna ugonjwa wa udokozi? Wanasaikolojia wanasema wale watu katika jamii wenye tabia ya udokozi wana ugonjwa wa kisaikolojia ujulikanao kitaalam kama kleptomania. Utafiti uliofanyika hivi karibuni na gazeti la Mwananchi umebaini kwamba watu wengi wanaokumbwa na tatizo la hiyo kleptomania ni wanawake, wakiwamo wasichana. Miongoni mwa watu waliozungumza na kuzungumzia tatizo hilo ni pamoja na Rehema Mapunda, mkazi wa Magomeni Mapipa, Dar es Salaam, ambaye anasema ni miongoni mwa walioathiriwa na ugonjwa huo. Nilipokuwa mtoto nilipenda kudokoa mboga, hata kama tumetoka kula na nimeshiba, lakini nikiingia jikoni lazima nikiona chungu na dokoa kidogo na kubugia, anasimulia Rehema. Anasema hata alivyokuwa msichana aliendelea na tabia hiyo, kwani alikuwa akiwadokolea wenzake vitu mbalimbali yakiwamo mafuta ya kupaka, vitambaa vya mkono, wanja pamoja na lipstick. Upande wake Jacqueline George anasema amekuwa akidokoa fedha za mumewe kila mara, hasa nyakati za usiku anapokuwa amelala. Kusema ukweli, mimi sina shida, mume wangu ananipa kila kitu, lakini huwa najisikia tu kumchomolea hela kwenye pochi yake. Nategea usiku akirudi amelala kutoka matembezini, akiingia tu chumbani kulala, yani akiwa amelala fofofo, naamka napekua suruali yake, hela yoyote ninayoikuta ni halali yangu, anaeleza Jacqueline. Kwa upande wake mwanafunzi wa shule ya sekondari Jangwani ambaye hakutaka jina lake litajwe gazetini, anasema amekuwa bingwa wa kudokoa vifaa vya shule vya wenzake zikiwamo soksi na sare za shule. Kwa kweli ni ugonjwa huu ninao haswa, yaani naweza nikawa na vifaa vyangu vyote vya shule, lakini nikimwona mwenzangu tu bwenini kanunuliwa shati jipya, soksi au sketi, huwa natamani kumuibia. Halafu nikiiba wakati mwingine hata kuvaa sivai, naitazama tu, anasema mwanafunzi huyo. Hata hivyo, kwa mujibu wa jarida la saikolojia lijulikanalo kwa jina la International Review of Psychiatry 2020 katika ukurasa wa 451 hadi 454 unasema ugonjwa huo huwapata watu wa jinsia zote, lakini wanaoathiriwa zaidi ni wanawake kwa kuwa wanapenda kuiba vitu vidogo ambavyo wanaweza kuvinunua. Jarida hilo limeandika watu wenye ugonjwa huo hawaendi hospitalini kupata tiba kutokana na ukweli kwamba wengi huona aibu au hawajitambui kwamba wanaumwa. Ugonjwa huo unaweza kuwa chanzo cha hali mbaya ya uchumi wa mgonjwa mwenyewe, familia yake, taasisi, jamii na taifa. Jarida hilo limeendelea kuandika kwamba ugonjwa huu pia unaweza kusababisha kuvunjika kwa ndoa, migogoro ya kifamilia na hatari kwenye jamii. Kwa mujibu wa mwanasaikolojia Charles Kalungu, ili kufahamu undani wa ugonjwa wa kleptomania, Kalungu anasema kleptomania ni tatizo la kisaikolojia linalomsukuma mtu kuwa na hamu ya kuiba vitu vidogo vidogo hivi ambavyo havina thamani na wakati mwingine vinaweza kuwa havina maana ama umuhimu wowote. Kwa mfano, unakuta mtu anaiba mchele ili atafune tu, au anaamka usiku kudokoa wali, anaiba vibanio vya nguo, au anaiba karatasi nyingi halafu wala hana hata matumizi nazo, na labda anaiba soksi au nguo za ndani, mkanda wa suruali na vitu vingine kama hivyo, anasema Kalungu. Kalungu anasema mara nyingi watu wanaofanya hivyo huwa wanarudia mara kwa mara kwa sababu ya msisimko anaokuwa anaupata baada ya kufanya kitendo hicho, yani kudokoa, kwa sababu ubongo huzalisha kemikali ya dopamine ambayo huifanya tabia hii kujirudia rudia. Wakati huo pia ubongo huzalisha kemikali ya serotonin ambayo humchochea mtu kufanya vitendo hivyo na kutarajia kupata furaha, anasema. Mwanasaikolojia huyo anasema kleptomania huwapata watoto na watu wazima, na endapo isipothibitiwa mapema inaweza kumsababishia mtu kuwa mwizi sugu. Akizungumzia sababu zinazofanya mtu kupata ugonjwa huo, Kalungu anasema mojawapo ni urithishwaji wa vinasaba kutoka kwa wazazi kwenda kwa mtoto. Sasa hapa nazungumzia mtu kurithi tabia hii kutoka kwa ndugu wa familia au wazazi wanaomlea, anasema mwanasaikolojia huyo. Vile vile mtaalamu huyo anasema mazingira yanaweza kuchangia mtu kufikwa na hili tatizo kwa sababu ya kushawishiwa. Hata kama alikuwa hapendi kufanya hivyo, anajikuta anaiba tu. Anasema aibu iliyopitiliza nayo inaweza kumfanya mtu kukumbwa na ugonjwa huo kwa sababu anashindwa kuomba anachokitaka, akihofia ataonekana ni mtu wa aina gani, yani mtu wa ajabu hivi kuombaomba. Hivyo anaona pia njia pekee rahisi ni kuiba ama kudokoa. Pia anasema hali hiyo inachangiwa na kutoridhika na kile akipatacho. Dalili za ugonjwa huo. Kwa mujibu wa Kalungu, dalili za ugonjwa huo ni pamoja na mtu kujawa na huzuni, kuwa na tamaa ya vitu vidogo vidogo, pamoja na kupenda kujitenga na watu. Na kuhusu matibabu ya ugonjwa huo, anasema ni vema mwathirika akapelekwa kwa wanasaikolojia ambao wataangalia asili ya tatizo au chanzo chake. Mtu wa saikolojia atakaa na mgonjwa na kumuuliza maswali mbalimbali kwa lengo la kubaini nini anachokihitaji hasa kwenye maisha yake. Pia tutaangalia kwa kiasi gani ameathiriwa na hali hiyo, huwa inamkuta mara ngapi kwa siku au kwa wiki. Pia tunaangalia mazingira aliyopo kama ni rafiki kwake, anasema mwanasaikolojia huyo. Anaongeza kwamba kwa kufanya yote hayo, mwanasaikolojia atapata ufumbuzi wa jinsi gani atamsaidia kwa kufanya aanze kubadili maisha yake ambayo ameyazoea na kumfundisha tabia mpya. Na kwa upande wake, daktari wa afya ya akili Philomena Scarion kutoka Mental Health Tanzania anasema kleptomania disorder hutokea kama haikuambatana au kusababishwa na tatizo lingine la akili, mfano hujawa kichaa ama kupata msongo wa mawazo ama sonona, lakini wewe unapata hiyo udokozi. Mtu huchukua vitu vidogo vidogo ambavyo anaweza hata kuwa hana matumizi navyo wala havifanyii kazi yoyote, anasema Philomena. Na kuhusu matibabu, Dr. Philomena anasema ugonjwa huo umeegemea kisaikolojia zaidi, hivyo mgonjwa hukutanishwa na wanasaikolojia kwa ajili ya matibabu kama itakuwa haikusababishwa na magonjwa au matatizo mengine ya akili. Kama itakuwa imesababishwa na matatizo mengine kama ukichaa ama msongo wa mawazo, kwanza hupatiwa dawa za kuondoa matatizo hayo, kisha utatuzi wa kleptomania hufuata, anasema Philomena. Makala hii ya kuvutia msikilizaji nimeipata kwenye gazeti la Mwananchi la Agosti 15 mwaka 2021 katika ukurasa wake wa 3, na imeandikwa tatizo la kisaikolojia, sababu za tabia ya udokozi. Wanawake wanapenda kuiba vinywaji mbalimbali katika shughuli, vyakula, pesa katika mifuko ya suruali za waume zao, kudokoa mchele kwa ajili ya kutafuna, pamoja na mambo mengine madogo madogo ambayo hayana faida wakati mwingine. Mimi ni msimulizi wako, naitwa Dennis DM, Dennis Mwasalanga.